Naona ndani ya maisha yako utakuja muona Mungu baba yake kwa kiti, uangalie unene wake, uone mtu ambaye ulikuwa unajaribu kumdunisha ukiwa wapi? Hapa duniani. Utakuja muona ujidharau. Yule ambaye uangalie kazi yako, maisha yako, na umwangalie mwenye ameketi kwenye kiti cha enzi, utajidharau, utajikosea thamana. Ameniambia hivyo, utakuja ona baba yake kwa kiti, saizi yake, unene wake, amekalia kiti, alafu saizi ya ukubwa wa mwili wake inatoshea Kawangware yote. Will you ignore that person? Angalia saizi ya Kawangware. Unaona saizi ya Kawangware? Akiwa amekaa anamaliza Kawangware yote, na hiyo ni mwili. Alafu ukompea na vitu ambazo ulikuwa unaziona ni bora kuliko, piga hiyo picha. Alafu ameniambia adui zake wakimwona wanajazwa na uoga. Adui za Mungu, that very day they will be filled with fear. Na wale ambao walikuwa wanamtumikia, they will be filled with joy. Mambo mawili tofauti. Wale ambao tulimuona Mungu kuwa duni, tukathamini ulimwengu huu na vitu zake, tutakuwa tumejawa na uoga wa ajabu. Kumuona tu hivi kitu inakuhit ni uoga, unataka tu kukimbia uso wake. Lakini kwa wale ambao wamemtambua, itakuwa ni joy ya kwamba yes, huyu ndio nilikuwa na serve. Tunapatana. Kwa hivyo vitu za dunia na mambo ya maisha haya yamefanya hata ukiangalia hivi unashindwa, who is God kwa maisha yako, kwa sababu unaona ni kama hawezi kukuprovidia, ni lazima wewe uweke jitihada. So unaona tumemweka Mungu wapi? Nyuma yetu. Tutafute kwanza, tukipata ndio tutaanza kutii mambo ya nani? What if you die hauja achieve hizo vitu umepanga? Unaona utaenda wapi? Kwa sababu nataka hizo vitu kwanza, ndio maisha yangu. Sitaki nikae nyumbani mwa Bwana niutazame uzuri wa nani, na nikiitwa leo na sijapata hizo vitu, nitakuwa nimejikatia tiketi ya kwenda wapi? Kwa sababu sitaki mambo ya Mungu. Huwezi pelekwa mahali hautaki. Unaona focus yetu, wacha tuseme ni kwa vitu za duniani, alafu Mungu baadaye. Hilo umewekelewa? Hilo hujawekelewa? Na ukweli hizo ndio vitu wewe unataka. Hakuna mahali umemention Mungu. Ningetaja Mungu mngecheza na akili yangu. Unaona werevu wa Mungu hamwezi kuufikia. Anasema anawanasa waovu katika hila zao. Ungeulizwa hili swali kwa njia ingine, ungepanga maneno ya kufanya nini? Ya kusema kinyume na wewe mwenyewe. Sasa jiambie, yes, nataka shamba, si ndio? Nataka boma, lakini haujiulizi nikafa saa hii Kama sijapata hizi vitu nitakuwa mgeni wa nani? Hilo nalo mko mmefikiria. Sawa sawa. Mama Beki, ukafa saa hii mahali haijapelekwa,
Watatoa ng'ombe.
Eh?
Watatoa ng'ombe.
Watatoa ng'ombe. Wewe mwenyewe tunaongea kuhusu wewe.
Mimi nikikufa, hawa wazazi wataitisha ng'ombe.
Mimi sisemi mambo ya ng'ombe. I'm talking about you. Mimi ni understand. I'm talking about you and your soul. Wakitoa ng'ombe sasa itafanywa ingie mbinguni. Alafu value your soul. Sawa sawa. Thamini roho yako na mahali itaenda. Tunapatana. Ni wapi umeambiwa utapata hizi vitu ndio ukufe? Ulisoma kitabu gani? Tunapatana. Tutumie akili kidogo. Yes. Kwa nini inafaa kumchagua Mungu kwanza? Na Yesu akasema tafuta kwanza ufalme. Hiyo hamja understand. Alafu haya mambo mengine yakuje baadaye, kwa sababu ufalme wa Mungu ni muhimu sana kwa maisha yako. Tunapatana. Bitter truth. Ukweli mchungu. Sawa. Mimi ndio nataka hizo vitu. Na sijui Mungu amenipangia miaka mingapi ya kukaa duniani, na Mungu nimemsukuma aside. Sawa sawa. Nifanye hizi vitu kwanza. Na labda uko na only 6 months hapa duniani. Unaona mipango zako? Eh? Wewe unaweza ingia sasa mbinguni. Si hizi vitu za dunia zimefanya nini? Adui ametupofusha macho ya kiroho. Tumesahau, hujajiuliza, what if nikifa kabla sijapata shamba? What if nikifa kabla sijajenga? Kwa sababu dunia hii hakuna mwanadamu anaweza simamisha kifo. Tumemuignore yeye ambaye ana own everything. Maisha yetu yakiwa ndani. Nataka afanye hizo vitu na yeye mwenyewe simtaki. Ukiona akili yako na yangu inaweza fanya hizo vitu tumesema? Inaweza? Ndio Yesu akisema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Maana ya kwamba katika haya maisha kitu ningefaa kujitahidi kwanza, niseme kama Daudi, nijaribu kufanya vitu Mungu anataka maisha yangu, baadaye sijui, maana naweza kufa kabla sijapata hizi vitu. Na hizi vitu kupata haimaanishi zitajenga uhusiano wangu na nani? Na Mungu. Tunaelewana? Nani amekuambia utapata hizi vitu? Kuna mtu amekwambia si ni hii ni kama betting, si ndio? Hii unafanya pata, unabahatisha na maisha yako. Na unaweza ondoka dunia hii anytime. Mliambiwa hapa kesheni. Hiyo mli understand kweli? Kesheni kwa sababu hamjui. Na nyinyi mko sure, nyinyi inaonekana mnajua siku zenu za kuondoka duniani kulingana na vile mmepanga. Si ni kama kila mtu anajua siku yake na unaona iko mbali sana. Kwa hivyo kabla hiyo siku ifike, si ndio Walter? Unataka ufanye hizi vitu kwanza. Hiyo siku unaijua? Hakuna ajuae. Hata Yesu alipoulizwa ni lini mwisho wa dunia, alisema hata malaika mbinguni hawajui isipokuwa Baba peke yake. Mbona nyinyi mnajua? Nyinyi mnajua siku zenu. Ndio sababu tumepanga hizi vitu. Hatuoni kuondoka inaweza kuwa kesho. Unaona, ukiondoka kesho mbingu huwezi ingia, kwa sababu mambo ya Mungu ndani yako unalazimishiwa. Kwa sababu vile nimesema, Nikaambiwa niwaambie kwamba si unaona utaratibu wako, kitu ingine kiletwa ndani ya maisha yako, hiyo kitu lazima uiresist kwa sababu haipelekani na. Ndio unaona kwa vitu za Mungu unajivuta sawa sawa, hauzipendi kwa sababu hazipelekani na chenye wewe unafikiria. Kuna kile wewe unathamini, lakini si maneno ya nani? Ya Mungu. Ndio unaona Daudi anasema neno moja angelitaka yeye kwa Bwana, nalo ndilo atakalolitafuta, ni kukaa nyumbani mwa Mungu, sio hilo wewe unatafuta. Na chenye unataka si ndio unakimbiza pesa, eh? Mmenipata? Mmepata hiyo message? Wewe unang'ang'ana na hizi vitu ambazo wewe na hizi vitu mnapita, vitu ambazo hauko sure kama utazipata. Umemkataa mwenye anaweza kukupea, umemnyima nafasi ndani ya maisha yako, umemweka nje. Yesu wako anapigwa ananyeshewa na mvua hapo nje, kwa sababu uko busy, kuna vitu unataka ndani ya maisha, sio yeye. Na ndio unaona hizo vitu unataka ndizo unaendea kwanza, si ndio? Na ndio zina occupy akili zetu. Tulalapo na tuondokapo, nitafaulu lini? Hiyo ndio tu kitu tunafikiria, kwa sababu Mungu hajakupea hicho ulichokuwa unataka. Sasa Mungu ni mbaya, mbona anipi vitu moyo wangu unataka? Kwani huyu Mungu ni kama hanijali? Nda amekupa uhai, unapumua. Hiyo si kitu kwako. Si unajua kwako uhai ni kama valueless, si kitu ya maana. Hata ina haja gani ninaishi na sina hii na wengine wako nayo na mimi sina. Sasa Mungu kwako ni kama anakuchosha. Ukiambiwa umtii unashindwa, ni nini amenifanyia ndio nimtii, na mimi bado na struggle. Na yeye anajua hapa duniani wewe ni msafiri. Tuwe na mashamba tuyaite kwa majina yetu, tutayaachia watu wengine wakimiliki. Na huzuni ni kwamba unayaacha hivyo wewe mwenyewe sasa uende kwa moto wa milele. Unaonaje? Hizi vitu tunazitaka, unaweza zipata leo tu na kesho siku zako zimeisha, na unaenda hautarudi. Unaenda na hautafanya nini? Hautarudi. Hauwezi mwambia Bwana. Ushaiona watu wanafanya harusi leo, wiki nyingine tunahudhuria mazishi aidha ya bibi harusi ama bwana. Haijawahi fanyika kwa sababu hujawahi ona, unadhani haipo. Kwa nini? Si mtu anasema sasa tumefanya harusi, tunataka kuenjoy nini? Maisha. Nimepata kipenzi cha roho yangu. Mnaelewa hadithi ya tajiri mwenye alilima vitu na zikafanya vizuri, alisemaje? Niambie nafsi yangu. Mnakumbuka chenye aliambiwa? Aliambiwa nini? Usiku wa leo wanataka. Imagine hiyo ushawahi sikia, lakini bado ni hadithi kwako. Sio umeshawahi somewa? Haikukusaidia hata kidogo kubadilisha mawazo yako. Hiyo message ilikuwa imeandikwa ndio mwanadamu aondoe mawazo yake kwa vitu. Kama imepatikana sawa, kama imekosa pia, lakini Mungu kwanza, kazi yangu kwanza, si ndio? Biashara yangu kwanza, familia yangu kwanza, Mungu baadaye. Na maandiko yanasema wazi, usiwe na miungu mingine ila mimi kwa maisha yako. Yaani Mungu awe ndio kitu ya kwanza.